Nikusalimie unayeendelea kufuatilia mafundisho haya kwenye channel hii ya Niko ambaye Niko, na tunaenda kuangalia kitu cha tofauti sana ambacho tunataka tujifunze leo. Tuna ndoto 8 zinazoonesha kwamba utaenea pande zote za dunia na kwa unachokifanya Mungu atakubariki. Kusoma hichi kitabu cha Mwanzo, nataka kwanza tusome hichi kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura hii ya 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Maandiko anasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Lakini ukisoma Mwanzo 1:26, maandiko yameweka wazi kabisa. Maandiko yanasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Lakini pia nataka tusome hichi kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 5. Maandiko yanasema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla ya kukutoa tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini Yeremia 1:10 maandiko yanasema, angalia leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili upate kupanda na kujenga. Lakini pia angalia kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Angalia pia kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 15 mpaka 18. Maandiko yanaonesha wazi wazi kwamba Yesu ametupa mamlaka ya kusambaa dunia nzima na kueneza ufalme wake. Kwa hiyo Mungu anaweza kukueneza, Mungu anaweza kukubariki na Mungu anaweza kukufanya mtu mkuu kwenye fursa mbalimbali au kwenye kusudi mbalimbali. Unaweza kuwa ni mfanyabiashara, unaweza kuwa ni mhubiri, unaweza kuwa ni mwanasiasa, unaweza kuwa ni kiongozi, lakini Mungu amekuchagua na ameweka neema ya kumtumikia ndani yake. Na kama nilivyokuambia na ninavyozidi kukufundisha kwamba kumtumikia Mungu hakuangalii kusimama tu madhabahuni. Kumtumikia Mungu na dini Mungu anayoitambua ni kuwasaidia wahitaji, yani yatima na wajane, lakini na kujitenga na dunia, yani kuacha dhambi. Soma kitabu cha Yakobo 1:27. Sasa ndoto hizi zinaonesha utaenea sana. Ndoto ya kwanza, unaooneshwa dira kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona ishara ya dira au unapoona ishara ya nyota au unapoona ishara ya mwezi au jua kwenye ulimwengu wa roho, ina maana Mungu anaonesha atakufanya mtu mkuu na kukueneza dunia nzima. Lakini kitu cha pili ni ndoto umepanda ndege au meli. Maana ndege na meli ndo vifaa asilimia kubwa vinavyovuka mipaka ya kitaifa na kimataifa. Kwa Mungu anakuonesha, unaweza kuona kwenye ndege unaendesha au unaendeshwa, kwa vyovyote vile, lakini Mungu anaonesha atakuinua kwa kitu unachokifanya na atakufanya mtu mkuu. Lakini tatu ni ndoto upo na watu wa rangi tofauti tofauti au wa nchi tofauti au upo kwenye nchi tofauti. Labda wewe ni Mtanzania unajiona uko Amerika na unafanya vitu vya maana. Sasa issue sio kuwa kwenye nchi nyingine au kuwa na watu wengine. Angalia, je, wale watu mnafanya vitu gani? Kama ni kwa ubaya, ina maana utapata vita au na mashambulizi ya kitaifa na kimataifa. Lakini kama unapata mema na uko vizuri na wale watu, au kuna vitu au kuna fursa au kuna uongozi au kuna upo kwenye nchi na unafanya kitu cha maana nchi nyingine, basi Mungu atakueneza na utabarikiwa. Lakini kitu cha nne utakachoona au ndoto ya nne, unashangaa upo mawinguni. Kuwa mawinguni ina maana Mungu atakuinua kati ya mataifa. Kumbuka Yesu Kristo anatuambia tunayemwamini kwamba sisi si wa dunia hii bali ni wa ufalme wa mbinguni. Na kama unavyojua Mungu wetu, yani Baba wa mbinguni, yeye ni Mungu wa miungu yote, ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni mfalme wa falme, ni Mungu wa dunia nzima. Kwa hiyo tunakuwa hatuzuiliki na tunaweza kufika Eneo lolote lile bila kusita wala kuzuiwa na chochote. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unashangaa unasaidiwa na Bwana au unasaidiwa na malaika kwenye ulimwengu wa roho. Basi jua una msaada wa ufalme wa Mungu, na kama tunavyojua ufalme wa Mungu ni ufalme wa dunia nzima. Kwa hiyo Mungu amekuweka juu ya dunia nzima na una msaada wa mbinguni. Lakini sita ni ndoto upo unahubiri Injili. Maandiko yanasema mtahubiri Injili mataifa yote, atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Soma Marko 16 kuanzia 14 mpaka 18. Lakini saba ni ndoto una msalaba au na Biblia. Ina maana Mungu amekupa mamlaka ya kueneza Injili, kueneza neno lake. Lakini pia neno la Mungu ina maana ndo Mungu mwenyewe na ni Mungu wa dunia nzima. Kwa hiyo Mungu naye amekuinua na amekufanya wa kimataifa. Lakini nane, ndoto upo na watu wakuu, labda unaona uko na manabii wakubwa labda wa kimataifa, upo na watumishi wakubwa, upo na mitume wakubwa wa kimataifa, upo na wafanyabiashara wakubwa, uko na viongozi wakubwa, wanasiasa au marais wa nchi unawaona kwenye ulimwengu wa roho. Basi Mungu ameweka neema kubwa ndani yako na Mungu atazidi kukuinua. Kwa hiyo usikate tamaa, usichoke na usiogope. Amini, huo ni mwanzo mzuri. Nazidi kumsogelea Mungu katika kuomba, katika kufunga, katika kutembea katika utakatifu, katika kusali, lakini pia na kumsogelea Mungu na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.